Kipindi Heavyweight naona comment za mashabiki wengi ni kama wanaona uongozi umepoza hivi, umekaa kimya sana, unawatia mashaka, alafu unapotoa pendekezo aidha la mwalimu au la kwako, alafu linasikika jina linakwenda katika klabu ya Young Africans linazidi kuwapa wasiwasi. Sijui wewe hili unalinyambua vipi, walau kwa dakika chache?
Kwa dakika chache ni kwamba of course ni kweli nimetoa mapendekezo, lakini kwa bahati nzuri hakuna mpinzani wa Simba ambaye amemchukua, ambaye ni Yanga labda Azam au nini. Nimetoa pendekezo la Serge Daura, nimetoa pendekezo la Linda Mtange na leo nimetoa pendekezo la Rafael Ndong. Huyu Rafael Ndong ngoja tusubiri, lakini katika hao wawili sijaona timu yoyote ambayo imejitosa.
Lakini katika wale wawili ambao tumewazungumza, kuna achana na Linda Mtange.
Labda Linda
Kumbuka kwa Celestine kuwa tulimzungumza awali, zikaja tetesi kwamba Young Africans pia wapo
Of course hao si nilikuwa nawazungumza kwa sababu tayari wanahusishwa. Yaani kuna wale ambao wanahusishwa alafu wanashindwa kusajiliwa, mimi ndo nakuja na mapendekezo yao. Alafu kuna wale ambao sasa kwa sababu hata huyo Celestine Okwa alikuwa anahusishwa, mimi ndo nikaja na pendekezo la mbadala wake ambao ndo Serge Daura.
Lakini mwanzo pia ulimzungumza kwa
Nimemchambua, ni mchezaji mzuri, sikafunga goli 15, assist 12. Nimemchambua, ni mchezaji mzuri. Nilimchambua vizuri na nafikiri destination yake kwa asilimia kadhaa anaweza akawa Yanga, kwa sababu Simba kumekuwa kuna kona kona nyingi. Sasa kwa sababu umenipa nafasi hii niwaambie Simba Sports Club.
Nicheka kwanza.
Kwanza bana, ndugu yangu, wasajili. Sawa? Wasajili, yani wasajili, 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 Simba wasajili. Yani mambo ya kukaa sijui kila siku wewe stori zako zile zile. Ah, huyu hatukumtaka huyo. Baadaye unaenda unaleta bomu kutoka Nigeria huko unaleta pap. Mwisho wa msimu hatukuwa tunajenga timu. Msimu wa tano hivyo hivyo unakosa ubingwa. Ah, project yetu ilianza msimu uliopita. Msimu wa saba unaenda huyu hatukumtaka, hatukumtaka, akae pembeni. Ah, tulikuwa hatumtaki huyo. Mwache aende anapoenda. Haya, ngoja tuone unamtaka. Analetwa Kombore. Kombore anakuja, Simba. Ah, no. No. Ngoja nikwambie kitu. I wonder kwa sababu wao waambie kitu kimoja bwana Jaffe. Wazungu wanakuambia hivi, nothing will change if there is no change. Nothing will change. Hakuna kitakachobadilika kama hakuna mabadiliko. Umeona? Sasa kila siku huyu hatukumtaka huyo. Aya, samlete yule ulomtaka Okwa, Nelson Okwa. Yaani unamkataa Stephane Aziz Ki unasema unamhitaji Okwa. Hi. Aya, Khalid Aucho hajasajiliwa anaitwa sijui ndio huyo Victor Akpan. Sasa inawezekana vipi? Umeelewa? Yaani basi sawa, kataa, onyesha jeuri yako, lete mchezaji mashine. Sasa unakataa alafu anakuja mchezaji wa hovyo. Sasa mimi nawaambia Simba wasajili, yani hakuna namna nyingine yoyote ya kuchukua ubingwa pasipokuwa na kikosi kizuri. Hakuna. Utapiga kelele huku, utaenda sijui kwa mzee Kalumanzila, sijui utafanya nini, utatoa mabonus kwa hao wachezaji chiriku, lakini hawawezi kukupa ubingwa kama hawaendani kiquality na mpinzani wako. Mpinzani wako atakuwa anapata solution kwenye mechi ngumu, kwa sababu ubingwa unatofautiana alama kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wengi wakiwa na tactical ability wanakupa majibu kwenye mechi ngumu, kwamba hii mechi sasa ngumu, unakuta mchezaji anaona kuna space ile anakevu mpira chuma, sio? Unaelewa? Sasa ukiwa hauna wachezaji individual wenye uwezo kama huo, mechi ngumu utatoa sare au utafungwa tu.
Na hapo unajua ile kauli aliyozungumza Ally Kamwe inafanya kazi kwamba kuna wachezaji walikuwa na mazungumzo na Simba Sports ya awali, lakini wao tayari wameshapita nao, kwa sababu kwa upande wao hawana kona kona nyingi linapokuja swala la usajili, ila kwa Simba imeonekana njia inakuwa ni ndefu. Hii imekaje? Ni kiutaratibu wa kiofisi ama ndio mabadiliko ya muundo wa mfumo wa kiuongozi?
Hiyo kwa haraka haraka mimi nachoona ni kwa sababu Simba ina wazee wengi kwenye taasisi na Simba haiamini vijana completely, yani wanaamini watu kuanzia miaka 50 sijui amefanya hivyo. Sasa wale of course wale wanakuwa na uzoefu, sikatai, very nice uzoefu, lakini wanakuwa na mambo yale yale ya kizamani kwamba tuliwahi kufanya mbinu hii ilitusaidia miaka 2018 huko. Sasa we no longer 2018 mzee. Sasa hivi vilabu vinaendeshwa na vijana. Yanga hawakupata haya mataji haya pasi na kufanya mabadiliko. Kulikuwa kuna wazee kwenye klabu wakina Mwakalebela, wakina Mshindo Msolla waliondoshwa, ndo wakaja hao vijana na ndo hao majibu si yanaonekana, si wanachukua ubingwa.
Sawa, of course kuna complaints zingine, kuna hichi kuna nini, lakini ndio wameleta hizo injections za jinsi gani watawale soka. Sasa unavokuwa na safu ya mchanganyiko, wazee wapo, vijana, mzee ataangalia mpira dakika, unaangalia naye mechi, mtu mzima dakika 25 tu za kipindi cha kwanza zile atapokea simu, atasoma email, sijui mara sijui nini, mara atasinzia, mara ataconcentrate na hichi. Kijana ndo ana uwezo wa kuconcentrate, sawa, akaconcentrate na mechi na ikamuingia, kwa sababu mechi huwezi ukaangalia kama haitokuingia. Mechi ikikuingia ndo utaiangalia. Kama unaangalia mechi for leisure, sio rahisi kukuingia. Umeelewa? Kwa hiyo sasa mzee atakaa kidogo, mara sijui kachukua kahawa, mara sijui nimepigwa simu, halo. Makontena ameingia hapo. Basi sawa sawa, nipe dakika 20. Mara si sasa hapo, haya, huyo mzee ndo anaongoza Simba. Simba haiwezi kwenda mbele. Sawa, Simba haiwezi kwenda mbele. Yaani Simba ili iende mbele lazima kuwe kuna damu changa pale, yaani no way out. Kwa sababu timu zingine wapinzani wao, viongozi wao wanaundwa na safu ya vijana. Sasa kuna kuwa na vijana, anakuja na ideas mpya, solution mpya, anakuja na vitu vipya, anazungumzia mpira kwenye ngoi. Leo hii unasikia Tresor Mofose. Tresor Mofose katika misimu minne, no mitatu ya ligi. Umeelewa? Amefunga goli 4. Sawa. Mzee akiangalia comps za Celestine kuwa kwenye YouTube, ukijumlisha na yale magoli ya qualification pamoja na magoli ya CAF, ya Confederation, labda goli moja la Confederation, magoli mawili ya kufuzu CAF Champions League na yale ya ligi manne, manake ukipata at least mabao 10 yakiundwa kwenye comps moja, hawakwambii ili la msimu gani la msimu gani. Wewe unaweza kuona mchezaji mzuri kwa sababu umemwangalia kwenye nini, lakini mimi kijana nitakwambia no, ili bao lilifunga tarehe fulani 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 fulani, ilikuwa ni mechi fulani fulani. Baada hapo alikaa miezi 6 hajafunga goli hata moja, akaja kufunga goli jingine tarehe fulani fulani, ilikuwa mechi fulani fulani. Amekaa hapa, baada ya hapa amekaa mwaka mzima ndo amekuja kufunga goli jingine ndani ya fulani. Sasa mzee akikaa, okay, kwa hiyo ana uwezo wa kupiga hapa, naona amepiga shuti limeenda hapa, okay, nimeona huyu ana uwezo wa kupiga vichwa, naona afunga goli la kichwa hapa, naona sijui hakuna kitu kama hicho. Sasa hapo ukiwa unajua, na Tanzania shida ni kwamba ukizungumza ukweli unaonekana wewe labda unajipigilia sijui una nini hakuna, yani there is no changes without changes. Lazima ufanye mabadiliko ndo yaonekane mabadiliko. Sasa kila siku unafanya kitu kile kile. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwa nini Simba madili yanachelewa, ni kwa sababu pale kuna wazee wengi. Itumwe kwa huyu, huyu atume kwa yule, huyu atume kwa huyu, mwisho wa siku pamoja na hizo protocol basi waje wachezaji wazuri. Sawa, wanapitia pa process yote, alafu wanakuja wachezaji wa kawaida. Yaani ma process yanapitiwa kwamba sijui liende kwa huyu, limereviewiwa na huyu, ka review huyu, ka review huyu, alafu mwisho wa siku bado anakuja mchezaji wa kawaida. Kila siku wanasajiliwa wachezaji 10, wanaachwa 6, wanabakiwa. Sasa utaratibu wa wapi? Hamna kitu kama hicho. Lete mashine ya ukweli ina sustain kwenye ligi misimu minne.
Mlolongo uwepo, lakini kinachokuja kile.
Basi sawa, mlolongo uwepo, ila kinachokuja kiwe kizuri. Mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo mimi sitoacha kupiga kelele mpaka pale nitakapopata nafasi nyingine tofauti na hii. Kama nikichukuliwa na redio, kama nikichukuliwa, kwa sababu of course na offer kwenye maredio kwenye nini, kama nitapata redio ambayo itaendana na mimi ninachokitaka wakanichukua, then nitakomea hapa. Sito discuss Simba, nitakuwa naizungumzia Simba ikicheza mechi zake za ligi kuu, nitakuwa naizungumzia Yanga ikicheza mechi zake za ligi kuu, ikisajili bomu nitasema hili bomu, ikisajili nini. Sitopendekeza mchezaji kwa timu yoyote, sitodili na kuitetea au kuibrand timu yoyote, nitakuwa neutral, nitafanya kazi zangu. Lakini kwa sasa hivi kwa mamlaka nilionayo, Simba lazima niwaambie ukweli, wasiposajili vizuri msimu huu watalia, kwa sababu still bado mpinzani anataka kuendelea kudominate. Sasa ni mbaya.
Mimi naishia hapo. Wasiposajili msimu huu Simba mtalia, na mkiangalia Young Africans kuna kila dalili za kwamba wanalamba karata dume usajili wa msimu unaofuata, kwa maana msimu wa 25 26 patakuwa pamoto zaidi. Heavyweight Dula kanena vizuri zaidi, mtafuta kwenye mitandao ya kijamii kwa jina hilo la heavyweight_. Assalamu alaikum.